Afrika, bara lililojaliwa utajiri wa mambo mengi sana ikiwemo tamaduni, lakini kuna tamaduni zinatisha kuzisikia au kuziona. Leo twende tukaangalie kabila la Fulani. Ni kabila kubwa linalopatikana upande wa magharibi wa bara la Afrika, lakini likiwa limegawanyika na kupatikana kwenye mataifa zaidi ya matano, yaani Nigeria, Mali, Guinea, Senegal na Niger. Lakini nikashangazwa na tamaduni zao ambazo leo zinanifanya nishike kalamu yangu na kisha kutumia sauti yangu kukusogezea mambo ya kushangaza sana kuwahusu. Katika kabila la Fulani, kijana anapofikisha umri wa kuoa, basi hutakiwa kuonyesha ana uvumilivu na nguvu kiasi gani. Katika kutekeleza hili, huandaliwa sherehe kwa ajili ya vijana wao wanaohitaji kuoa. Basi kijana yule ambaye anahitaji kuoa, ambao zaidi ni wale ambao wamefikisha umri wa barehe, huzungukwa na wanaume walioshika fimbo nyingi sana, kama unavyoweza kutazama, na kuanza kuwachapa fimbo, huku wahudhuriaji wengine wakishangilia kuwa sasa vijana wao wanakuwa ni wanaume kamili. Katika mara zote vijana huchapwa fimbo katika migongo yao na matumbo yao wakiwa hawajavaa nguo yoyote ile. Vijana wa kabila la Fulani huanza kuandaliwa tangu wakiwa wadogo sana kisaikolojia, hivyo kuona kama ni moja kati ya ndoto kubwa sana kuzifikia katika maisha, kwani usipopitia hatua hii muhimu kwa kabila lao hutaweza kushiriki hatua yoyote ile ya utu uzima ikiwepo kuoa. Kwa kijana mwenye alama nyingi zaidi za fimbo katika mgongo wake au tumbo lake, basi huyu huheshimika kama ni mvumilivu sana. Kwa kijana aliyefikia na kufaulu hatua hii huheshimika sana katika jamii ya watu wa Fulani. Hayo ni machache kuhusu kabila la Fulani na tamaduni zao. Ulikuwa nami mtangazaji wako ninayekwenda kwa jina la Lusajo Oland. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia. Asante.